Tunyamaze na mdomo kazi yake ni nini?
Kwa muda sasa, baadhi ya wawakilishi wadi katika kaunti ya Machakos wameonekana kutangaza mapema msimamo wao wa kisiasa. Hii leo uwanja wa mahakama ya Machakos uligeuka kuwa uwanja wa vita wakati askari wa kaunti walipowasili mahakamani na kujaribu kumkamata kwa nguvu mwakilishi wadi wa Kalama Bonface Maeke. Maeke alikuwa akiingizwa katika gari la askari wa kaunti kwa lazima, huku MCA mwenzake Francis Ngunga akijaribu kumwokoa.
Tukingojea kusikiza kesi ya Mheshimiwa Douglas, nikashikwa na watu wanne wakiniweka kwa gari ya private. Hiyo kubwa yao ikakuja wakanishika, then hii mguu sasa sijui kama imevunjika ama ni nini, wakaniweka chini ya gari karibu wanikanyage.
Ngunga ndiye kiongozi wa kikosi kinachopinga serikali ya kaunti.
Hii maneno ilianza na mimi, imekuja kwa huyu, imekuja wengine. Wacha iendelee, wacha iendelee, it is okay. But let me tell you, hata wakivunja Mheshimiwa Maeke na wachukue wewe Maeke, wengine wataamuka na wataamuka kwa wengi na watakuwa na nguvu zaidi kuliko Maeke.
Mwakilishi wadi wa Masii Douglas Musyoka alikuwa amefikishwa mahakamani kwa kosa la kujenga nyumba yake katika eneo la Kanani bila kibali.
Ile maneno sisi tunainua sauti ni ile maneno iko valid na ile yenye iko genuine.
Ililazimu maafisa wa polisi kuingilia kati kuzima kizaazaa hicho, ambapo kwa muda sasa kundi hilo la wawakilishi wadi limekuwa likikosoa serikali ya kaunti.
Douglas, ita ambulance.
Hivi majuzi shule na hoteli inayomilikiwa na mwakilishi wadi wa Mua Francis Ngunga zilivamiwa na kufungwa kwa madai ya ukosefu wa vibali vya biashara.
Ile sababu kubwa naona hizi ni vita za kisiasa.
Awali mahakama iliamuru mshukiwa aachiliwe kwa dhamana ya shilingi 50,000 taslim,